Katika uchaguzi ambao wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameeleza kuwa utakuwa na ushindani mkubwa kuwahi kushuhudiwa nchini, Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa muungano wa upinzani Bwana Raila Odinga wameweka peupe sera zao iwapo wataweza kuchaguliwa kuwa madarakani kwa miaka 5 ijayo. Bwana Kenyatta anayetafuta muhula wa pili madarakani kupitia chama cha Jubilee anaeleza kuwa serikali yake haitaacha Mkenya yeyote nje ya mipango yake ya maendeleo.
The Inua Jamii program will continue, and not only continue, but be expanded, so that as we drive towards our industrialization agenda, we do it in a manner that no single citizen of our great republic shall be left behind. By freeing ourselves more from the burden of have to paying school fees for our children, we hope to develop a society where every Kenyan can be comfortable in the knowledge that they have access to health, that they have access to water, that they have access to education, and so be able to focus their energies not on their immediate needs, but rather on the needs of developing and growing an economy, of growing their incomes, of growing prosperity for our nation.
Naye Bwana Odinga kwa upande wake anaeleza kuwa serikali yake iwapo itakuwa madarakani kwa miaka 5 ijayo itahakikisha kuwa kila Mkenya anajivunia nchi yake.
We will transform the way how Kenya is governed, how Kenya government is run. We will ensure that every Kenyan citizen gets equal opportunity everywhere. We will ensure that your name does not become the only criteria when it comes to access to employment. That if you are Kenyan, whether you are an El Molo, you are a Mijikenda, you are a Turkana, you are a Kikuyu, you are a Mkamba, you are a Jaluo, you are a Mluhya, you are a Somali, you are a Kenyan first and a member of your community second.